Mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, karibu mara nyingine katika kipindi cha H-Express. Hapa tunajifunza zaidi kuhusiana na familia na jinsi gani Kristo anaweza jengeka pale nyumbani kwetu. Kumbuka tumekuwa na msururu wa vipindi tukiangazia kanuni za ndoa, na leo bado tunaendelea katika hali hiyo. Na pia kabla sijakueleza mada ya leo, niruhusu tu nimlete mbele zako mwalimu ambaye amekuwa msaada mkubwa kwetu ili kuelewa kanuni hizi za ndoa ambazo tumejifunza kwa muda sasa. Mchungaji Paul Mwangi, msalimie mtazamaji.
Hujambo mtazamaji, na karibu tuweze kubarikiwa pamoja.
Asante. Nami mwelekezi wako naitwa Tabnacha Odur. Karibu tuandamane hadi tamati mwa kipindi. Mwalimu Paul.
Yes.
Tunazidi kukushukuru kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, na natumai wanandoa ambao wanatizama hata sasa kuna mambo mawili matatu ambao wanazidi kuyapata na kuelewa katika masuala mazima haya.
Ndiyo.
Leo tunaingia kanuni nyingine ambayo ni kanuni ya mawasiliano.
Ndio. Ndio.
Pengine kuanza tu katika hali ya kuelewa swala hili. Najua tangu mwanzo umeweka himizo kwamba mafundisho haya yote unayatoa katika maandiko matakatifu.
Ndio.
Kwa hivyo leo tunapoongea kuhusu kanuni ya mawasiliano, hii pia imekuwa captured katika maandiko matakatifu ambayo pengine kama kuna mahali unaweza tuonyesha ndiposa tuanze tuione imeibuka vipi, alafu tuanze kumweleza mtazamaji naye aelewe kwa kina hii kanuni hasa inahusu nini.
Asante sana. Unapoangalia Mwanzo 2 na fungu la 23, Adam alipoumbiwa mke wake Hawa, alipotoka katika ule usingizi, ile tulisema ni kujitolea, ni kafara.
Ndio. Ndio.
Jambo la kwanza alizungumza, aliwasiliana na mke wake akasema, huu ni mfupa wa mifupa yangu, nyama ya nyama zangu, ataitwa mwanamke maana ametwaliwa kutoka kwa mwanaume.
Aha.
Kwa hivyo jambo la kwanza Adam alipomuona Hawa alizungumza, aliwasiliana na yeye. Maisha katika ndoa, kufaulu kwake huhitaji mawasiliano sana kuliko vitu vyote. Kuliko vitu vyote.
Mwalimu, ukisema kwamba maisha yanahitaji mawasiliano kuliko vitu vyote,
Ndio.
wengi watauliza itakuwaje? Kwani tutakula mawasiliano ama tutaishi kwa mawasiliano? Pengine utueleze kama pia kuna hata evidence ambayo unaweza tupatia kuonyesha kwamba mawasiliano pengine ni ya muhimu zaidi kuliko tendo la ndoa, kuliko kushiriki pamoja ama kufurahia kusafiri. Unajua wengi wanasema tukisafiri tukiwa na senti basi mambo yatakuwa shwari.
Tarakimu zinaonyesha ya kwamba watu wakiwa na pesa, pesa huchangia asilimia 21 kuwa kusimama kwa ndoa. Ile hali ya kuwa na maisha mazuri katika chumba cha tatu inachangia tu asilimia 15.
Ndio. Aha.
Lakini mawasiliano huchangia asilimia 37 kusimama kwa ndoa. Kwa hivyo unaangalia na unaona ya kwamba mawasiliano huchangia pakubwa kule kuwa na ndoa nzuri, kwa sababu mnaweza kuwa na pesa lakini kama hamuwasiliani vizuri hamtakuwa na furaha kwa ndoa. Pesa haijengi nyumba. Kinachojenga nyumba ni mawasiliano mazuri yanayotoka kutoka kwa mtu ambaye pia amekuwa na mawasiliano mazuri na yule mwenye mawasiliano ama mwenye kuanzisha ama mwenye kuumba ndoa na kumuumba mwanadamu ambaye ni Mungu. Ndio.
Aha, kwa hivyo umetoa hata tarakimu kuonyesha kwa unajua wengi tuna hiyo dhana kwamba pengine nikiwa na mashamba fulani ama nikiwa na mali fulani ama nikiishi pahali fulani ama nikipata kitu fulani basi nitakuwa nimefaulu katika masuala ya ndoa.
Ndio. Ni ngumu sana. Hata watu wanaelewa na wanajua. Nasikia wasichana wanasema heri walie kwenye Range Rover
Kuliko kucheka kwenye bodaboda.
Kuliko kucheka kwenye bodaboda.
Kweli?
Sasa ningependa watu Ningependa msikilizaji, mtazamaji aelewe ya kwamba kulia ama maisha ambayo hayana mawasiliano mazuri, hiyo inayoleta kulia Mahali ambapo kuna kulia na kuna huzuni inaleta negative energy, inaleta nguvu mbaya.
Inaleta faraja.
Na hii ndio sababu watu wana vidonda vya tumbo, watu wamegonjeka. Sasa ni lazima mtu ajiulize, ningependa kukaa mahali ambapo mimi ni mgonjwa kwa sababu kuna pesa, ama ningependa kukaa maisha marefu ya furaha kwa sababu nimetosheka, mawasiliano yetu ni mazuri. Ndio.
Kwa hivyo hapa tunaongea hasa katika setup ya familia.
Ndio.
Swala zima la mawasiliano ya familia. Na nadhani nikikurudisha pale nyuma, una jambo ambalo ulikuwa umelitaja pale kwamba Adamu alipoamka kizungu anasema aka appreciate yule mke wake na urembo wake, yule Hawa alivyo.
Yes.
Kwa hivyo hapa kuna mambo ambayo ningependa utueleze pia, kwa sababu naona ni kama kuna wanasema kwa kizungu rules, ni kama kuna njia ya mawasiliano, ni kama kuna mambo kadha wa kadha ambayo mtu anafaa afanye ndiposa afike kiwango cha kusema sasa huyu anawasiliana vyema. Kwa sababu kumwambia mtu kwamba we ni mrembo, yani kumappreciate, na maana kwamba ni kama lugha tamu, ama wanasema kizungu good language.
Na hiyo ni sheria ya kwanza ya mawasiliano.
Aha.
Mawasiliano iwe ni katika nyumba ama ni katika kampuni, lugha, sheria ya kwanza ni lugha. Itumie lugha nzuri. Tumia lugha ya kufurahisha, lugha ya kupembeleza, lugha ya kumwenzi mwenzako. Unaona hapa Adamu anamuenzi mke wake, anasema huyu mfupa ya mifupa yangu, nyama ya nyama zangu.
Ndio.
Lakini ukiangalia upande huu mwingine wa dhambi, watu wengine wakifungua mdomo unaweza fikiria ni choo imefunguka, hawazungumzi.
Unasema watu waongee maneno matamu.
Sasa maana Biblia na wanasaikolojia na madaktari wanakubaliana ya kwamba maneno matamu, mawasiliano mazuri, jibu nzuri katika ndoa ni dawa ya mifupa, ni dawa ya moyo.
Aha. Aha.
Basi ukiangalia kinyume cha hayo ni kwamba mahali ambapo mawasiliano si mazuri, moyo unarogwa, mifupa inarogwa. Kwa hivyo unakuta mawasiliano mabaya yanachochea hata ama yanafanya watu hata kugonjeka. Na ukweli ni kwamba kuna watu ambao wanapigana kwa sababu ya mawasiliano. Na ningeomba akina dada waelewe hapa ya kwamba unapowasiliana na mwanaume vibaya, mume wako vibaya, unamwambia utaniona, sijui nipige uone, sijui nini. Mawasiliano ya aina hiyo unajiletea taabu wewe mwenyewe. Unataka utandikwe. Kwa nini uchochee mtu akutandike? Although si vizuri na si jambo ambalo linapaswa kuwa. Lakini kuna watu wanachapa mtu kwa maneno pa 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 pa, mpaka mwingine anaona sasa wacha na mimi nichape yeye na mkono. Unaona? Kwa hivyo hii mambo ya akina dada kuchapa wanaume kwa maneno si vizuri. Na pia wanaume wasichape wanawake kwa maneno, kwa sababu hii kuchapana kwa maneno ni kitu kibaya sana, kimeharibu ndoa, kimeharibu ndoa. Ukiangalia hata wakati mwingine nchi zinapoanza kupigana, ni nini inaanza watu kupigana?
Ni maneno.
Inafanya ni maneno. Kwa hivyo lugha nzuri, lugha tamu, lugha ya kupembeleza. Wale ambao wamekaa sana kwa ndoa, vile ulivyokuwa unamwambia, oh, honey, nakumiss, nakupenda, umepotea.
Nafaa iendelee.
Inafaa iendelee. Hiyo lugha ni ya maana sana.
Aha. Lakini unajua hapa kwa lugha sawa, umeeleza vizuri kwamba lugha iwe nzuri ama maneno hayo matamu.
Yes.
Mara nyingi watu wenye urahisi wa kusema maneno matamu, saa ingine wanasema ni wanawake, wanaume ni kama ni ngumu kidogo. Sana sana tukija katika setup yetu ya bara la Afrika, mara nyingi ukionekana unaongea hivyo unaonekana kama mwanamume mnyonge, yani unakaa kinyonge sana. Sijui utamwambiaje yule ambaye pengine Hiyo dhana bado ipo, najua bado ipo hai, kwamba leo ukiongea maneno matamu sana unaonekana wewe ni mnyonge sana.
Unajua, lugha nyingine si lugha ya umati.
Mhm.
Hii ni lugha yenu wawili.
Aha.
In fact, watu wale ambao hucheza cheza na maneno ya mapenzi, maneno matamu katika umati, watu hao wakati mwingine huwa hawajapendana.
Aha. Mhm. Mhm.
Inakuwa ni njia ya kujifunika, ni njia ya kujionyesha tu.
Mhm.
Lakini ukiangalia hapa, Adam alipoamka, hata kama hakuwa na watu, walikuwa private, ilikuwa ni yeye na mke wake na Mungu.
Mhm.
Na kwa hivyo kuna lugha ambayo mnazungumza nyinyi wawili.
Aha.
Si lugha ya kuzungumza zungumza huko nje, kwa sababu haya mambo ni yenu nyinyi wawili.
Mhm.
Na kwa hivyo kila mwanaume na kila mwanamke anaweza jifunza, anaweza anza kufanya hivyo kama hajazoea.
Mhm. Mhm.
Na si kwamba hawajazoea. Kila mwanaume ili aweze kupata mke huwa anaanza na kumwambia nakupenda. Hata kama hutasema mambo mengi tu.
Mhm.
Si unaamka asubuhi unamwambia baby, unajua nakupenda.
Mhm. Mm.
Na
Unajua wanasema kuna ile kupenda ya kwanza. Ukisema hiyo ni kama damu ya Kristo sasa imetakasa mpaka. Kwa hivyo si hivyo kwamba tuseme nilimwambia mara moja nakupenda akanikubali ama nikamkubali, sasa imeisha hivyo, nisiregelee hilo neno tena, ni kama tabu sasa. Kwa hivyo ni kitu cha kurejelea.
Sasa ni kitu cha kurejelea. Hata hii damu ya Yesu unasema ili iweze kuwa na uwezo wa kututakasa kila siku, lazima tuamini utakaso wa damu hiyo kila wakati.
Aha. Ndio. Mhm. Aha, aha.
Kwa hivyo nao moyo wa mwanamke na moyo wa mtu yeyote ambaye ako katika ndoa unahitaji kusikia neno hilo, nakupenda, ninakuheshimu, ninakuenzi, wewe mrembo, wapendeza.
Mhm. Mhm.
Na usije katika mazungumzo usije ukaweka maneno ambayo ni negative. Ona vile sasa umeanza kuwa mkubwa kama kabati.
Mm.
Hata akiwa mkubwa ni wako, endelea kumzungumzia vizuri.
Mm-mm. Ni kabati lako tu.
Ni kabati lako. Tena wewe ndio umemlisha akawa hivyo.
Mhm.
Usianze kama wewe ni mke, mzee ameanza kutoa kitambi, unamwambia hii sasa angalia hii kitambi yako mpaka nini.
Mm. Mm.
Atafuta lugha nzuri, hata kama unaona kitambi ni kama kinazidi.
Mhm.
Lugha tamu mpaka ataona ni vizuri, arudi mahali alipo.
Ni vizuri hapo. Aha.
Unaweza mwambia, hey baby, unajua wakati tulipooana vile ulivyokuwa unaonekana ulikuwa wapendeza, hata sasa wapendeza, sisemi upendezi, hata sasa wapendeza, lakini pale mwanzoni ulikuwa unaniua, ulikuwa unanimaliza.
Mhm. Ndio. Mhm. Ulikuwa maridadi. Mm. Aha.
Aha, sasa hapo atajua ninaweza rejelea, ninaweza rekebisha kunenepa kwangu kidogo.
Mhm. Ninaweza rejelea. Aha. Aha.
Lakini sio ona wewe vile umenona, ona hiyo tumbo.
Mm. Aha.
Ndio.
Nadhani hapo umeweka vizuri. Ni mfano mzuri wa mawasiliano mazuri ama mawasiliano ama unajua maneno matamu.
Ndio.
Nadhani yao pia ni maneno matamu. Kukumbushwa vile ulivyokuwa kitambo inaweza kupa shime ujaribu kufanya mawili matatu.
Ndio.
Asante Mchungaji Paul Mwangi. Pengine pia wakati ulikuwa unaeleza hiki kipengee, nimeona tena jambo lingine limezuka. Kwamba ulipokuwa unasema kwamba kuwasiliana kuna maneno ambayo mnaambiana nyinyi wenyewe. Kwa hivyo ni kama kuna wakati wa kila mawasiliano kwamba hauwezi sema hivi wakati huu ama hauwezi sema hivi wakati huu. Kuna wakati mwafaka ili mawasiliano yaweze kuwa bora. Kuna jinsi ya kufanya timing ya wakati mnapowasiliana.
Hapo ndipo umesema mawasiliano si kama kikombe cha chai vile wanasema wakati wowote ni wakati wa chai.
Mhm. Mhm.
Mawasiliano mazuri haitendeki wakati wowote.
Mhm.
Mawasiliano mazuri hutendeka kwa wakati wake. Kuna mawasiliano, kuna mambo ya kuzungumza mbele ya watu, kuna mambo ya kuzungumza watoto wakiwa, lakini kuna mambo pia ya kuzungumza watoto wakiwa hawako.
Mhm. Mhm.
Na pia tunapoingia katika mawasiliano, Kuna wakati muafaka wa kuwasiliana.
Mhm.
Mawasiliano si kila wakati. Kuna hii tunayoita mawasiliano ya kawaida, umeshindaje, umekuwaje.
Mhm. Mhm.
Lakini mawasiliano ya kumwaga moyo, mawasiliano ambayo unataka kuonyesha masaibu yako na changamoto ama jambo ambalo ungetaka liweze kutendeka.
Mhm.
Mawasiliano ya aina hiyo yanatakiwa yafanyike wakati mtu ameshiba, amestarehe, mawazo yametulia.
Mhm. Mhm.
Si mzee tu anaingia tu kwa nyumba tu hivi na hajatulia, hakuna, hakuna, hakuna.
Mhm.
Mwishowe atakataa kufika mapema, maana akiingia ni hakuna.
Mhm.
Atakuona, utajifanya akufanye hata wewe hakuna.
Mm.
Maana asipoingia mapema, si unaona hata wewe umekuwa hauko, kwa sababu uelewi wakati wa kuwasiliana.
Mhm. Hauko ndio. Mhm. Mhm.
Julia, anza na kasho.
Mm.
Umeshindaje, imekuwaje, tumeshinda vizuri, mimi mchofu. Na naomba watu pia waweze kuwa na mawasiliano ya kweli.
Mhm.
Truthful communication.
Ndio.
Kama kulikuwa na mazito kazini, usiseme kulikuwa kuzuri na kulikuwa kuzito na huku sura inaonyesha kivingine.
Mm-mm. Ufunguke. Mhm.
Kwa hivyo watu wawasiliane mawasiliano ambayo yana ukweli ndani yake.
Mhm.
Na hapo ndipo unaweza hata kuliwazwa. Kulikuwa kugumu, unaambiwa pole, lakini sasa wanasema kulikuwa kuzuri.
Mhm.
Oh, asanti. Sasa nani atakwambia pole?
Unaambiwa mwanaume usiwe kinyonge. Sasa
Na unajua Waafrika wana hiyo tabia. Unasalimia mtu asubuhi, habari yako mzuri, na hata hakuna hiyo uzuri.
kweli. Alipitia magumu usiku.
Alipitia magumu usiku.
Aha.
Sema kama kulikuwa na magumu ili uweze kufarijiwa.
Mhm.
Wazungu wanasema a problem shared is a problem half solved.
Ndio. Half solved. Mhm.
Sasa sisi wa Afrika hatujui hiyo. Tunataka kufa kiume ama kufa kikike.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama kuna changamoto ongea. Na unajua watu waache hii dhana ya kwamba si unanielewa, si unajua tu kazini.
Mm. Mm.
Ninajuaje?
Mhm.
Mimi si Mungu, hata hapa si malaika.
Na siko na wewe pale ofisini.
Na siko naye hapo ofisini.
Aha.
Kwa hivyo communication inatakiwa itendeke wakati yule ambako mtu ametulia.
Mhm.
Baada ya kutoka katika hiyo kashu ya kujuliana hali, basi mpe huyu mtu aoge, akule.
Mhm. Mhm.
Sasa wakati ametulia na mawazo yako sawa, sasa hapo tunaweza anza kumwaga moyo na kusema kuna jambo hili, kuna jambo hili, mambo mazito.
Aha. Hasa hapo katika mawasiliano ya mambo mazito. Ndio unasema kwamba mtenge muda.
Mtenge muda na uangalie mtu anakaa namna gani.
Mhm. Aha, kabla uanze kurusha maneno.
Kabla uanze kurusha maneno.
Mhm.
Anaweza kuwa amechoka, anaweza kuwa kuna jambo linamsumbua. Chunguza kwanza ndio uhakikishe amefikia ile hali nzuri ya kuongelelea mambo makubwa.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Kama amechoka unaweza rusha urushiwe.
Aha, si ndio hiyo?
Ah,
Ama useme na asielewe.
aha, aha. Kwa hivyo kuna ndio baadhi ya hizo rules za good communication umesema.
Hiyo rule ya pili ndio hiyo.
Mhm. Mhm.
Timing.
Mhm.
Wakati.
Aha. Kuna nyingine yote ama tunaweza enda kwa mambo mengine?
Sionge.
Ama unajua pia nilikusikia ukitaja swala zima la mke na mume kwamba ujue mali utaongea, maneno fulani ambayo utaongea. Hiyo pia ni muhimu sana kwa sababu umetaja kitu pale nyuma kwamba saa ingine unaweza wasiliana na mme wako mambo ya chumbani ukaweka hadharani. Mm.
Hiyo ndiyo sheria ya tatu sasa.
Aha.
Mahali ambapo mnazungumza.
Mhm.
The place.
Mhm.
Yeah, kuna maneno ambayo hautayazungumza kila mahali.
Ndio.
Na kuna maneno unayazungumza kila mahali.
Mhm.
Nitoe mfano mzuri, yawezekana mke na mume wako katika kamati moja.
Mhm.
Na maybe mume ndiye mwenyekiti.
Ndio.
Usimpinge mume wako katika kamati. Hey, wacha hiyo, hiyo haiwezekani.
Si wewe ni memba.
Wewe ni memba, lakini Wacha wengine wazungumze.
Ndio. Aha.
Wacha wengine wazungumze, maana wengine pia wana akili.
Mm.
Kuna watu ambao wanafanya kamati ni kama ni yao, ni ya mume na mke, ni ya yeye na mke wake.
Yeye na mke wake. Mm.
Kwa hivyo ni vizuri. Alafu
Kwa hivyo hapa unasema kwamba uzalendo uwe zaidi.
uzalendo uwe zaidi, muunge mkono, na kama kuna kurekebisha utumie lugha nzuri.
Ehe.
Jambo lingine ambalo ningependa kuzungumza hapa kwa sababu ya vijana
Mhm. Ndio.
katika hii hali ya kuzungumza, elewa ya kwamba mama akiwa mja mzito huzungumzii mtu mmoja, unazungumzia watu wawili, na hapa ndipo lugha nzuri inahitajika sana, na bila lugha mbaya kupembeleza.
Aha. Mhm.
Na pia ni vizuri maharusi waweze kuelewa, ama wale ambao tuko katika ndoa, kuna mambo huzungumzi mbele ya watoto, hata mtoto akiwa kwa tumbo.
Mm. Mhm.
Maana si kwamba watoto hawajui na hawaelewi, watoto huelewa, ufahamu akiwa kwa tumbo.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo angalia maneno unayoyazungumza, usimwage mtama kwa kuku wengi, Waswahili wasema.
Wasema. Mhm. Kama kuna, nadhani kuna mfano bwana fulani alikuwa anasema walikuwa anagombana na mke wake na alikuwa hata anafika kiwango anampiga.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini mke alivyokuwa akipatanishwa, mke anamwambia, jamani wewe umeniingilia sana hadi mtoto alikuwa anaona. Na mzee anasema, yule mtoto ni mdogo sana, hata haelewi vitu vilikuwa vinaendelea. Kwa hivyo leo unaipindua hiyo dhana.
Ningependa tuweze kuelewa ya kwamba maisha ni kama programu, na programu hii huwekwa ndani ya watoto na wazazi, kuanzia mtoto akiwa kwa tumbo na akiendelea kukua mpaka mwaka wa 7.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kama mazungumzo yenu pale ni ya mabishano na nini, hayo mambo ndiyo yanaingia kwa watoto. Na kwa hivyo mtoto ataelewa ukorofi, kukorofishana na kurushiana maneno si kitu, ni kawaida ya maisha.
Mhm. Maisha. Aha.
Hiyo program itaingia ndani yake. Ndio sababu ni jambo la muhimu sana kuongea vizuri mbele ya watoto, na kama lazima mgombane, muingie kwa bedroom mgombanie huko. Jambo lingine hapa la maana sana ambalo linavunja ndoa ni vile wazee, mzee badala ya uambie mke wako taabu ile unaona ako nayo, unaenda kuambia watu wengine huko nje.
Mhm.
Na kuna wamama na wao wamebarikiwa na hiyo zaidi, anaenda anatoa mume nguo na huko nje.
Mhm.
Sasa umevunja hii amri, mahali pa kuzungumza na ni nani wa kuzungumza naye.
Mhm. Mahali pa kuzungumza. Mhm.
Kama una maneno yaseme kwangu, naye mume ayaseme kwa mke wake, sikwenda kuambia watu huko nje.
Mhm. Mhm.
Yale mambo ambayo tu tunaruhusu isemwe, na hiyo ina hata isiletewe pasta, ipelekewe polisi, ni mahali ambapo kuna tishio la maisha.
Aha.
Mahali kuna tishio la maisha usinyamaze.
Mhm.
Kuna watu wengi wamekufa ndani ya familia, na mzee anakuja, siku moja nitakugonga nikuue wewe, nitakugonga nikuue, na unadhania anacheza.
Kwa kimya.
Kama mtu si mwenda wazimu, usichukulie hilo kama jambo la mzaha.
Mhm. Mhm.
Of late tumesikia familia nyingi sana watu wameuawa.
Kweli
Wanauawa kwa nini? Maana mtu anakuambia tu mkiwa mahali nyinyi wawili, lakini unachukulia kama ni mchezo.
ni mchezo. Aha.
Hata kama mtu amekunywa, maana najua kuna wazee wengine walevi.
Watasema anaongea pengine ni pombe ndio inaongea.
Si ulevi, pombe si wazimu. Babu yangu alikuwa ananiambia kuna watu ambao kwa sababu hawawezi ongea kabla hawajagonga kamoja, anagonga kamoja ndio aone vizuri na ajipatie mtisho ya kuongea.
Mhm. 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 Kwa hivyo akiongea amemaanisha.
Amemaanisha pombe sio wazimu, ndio
Aha. Kwa hivyo mtu asiseme yule aliongea kwa sababu ya pombe. Nadhani hayo mawasiliano ya hizo sheria tatu ambazo umetupatia za mawasiliano mazuri ni muhimu.
Kabisa.
Kwamba kuna muda, kuna wakati, kuna mahali na pia kuna lugha nzuri.
Mm-hmm. Kuna lugha nzuri,
Nadhani pia tukirudi utatupa mfano kidogo tu wa mambo ambayo yanafaa yaongelewe wapi na wapi. Alafu pengine tutaenda kuangalia sasa mawasiliano yenyewe moja kwa moja.
na tuangalie pia kanuni zingine mbili ambazo zimesalia, ama sheria mbili zimesalia za mawasiliano.
Mhm. Aha. Amina, amina.
Mm.
Asante mchungaji. Si mtazamaji, nayo kwako, si kwamba tumemaliza kipindi, tunataka kuchukua tu mapumziko mafupi, kisha turejee katika sehemu ya pili ambapo tutaendelea kuichambua kwa kina kanuni hii ya mawasiliano katika ndoa. Usiende mbali, tunarejea. Hii ni Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Mkiwa chemba na vitu gani ambavyo mko huru kuwasiliana mkiwa hata mbele ya watoto?
Mbele ya watoto
Mifano tu miwili mitatu, kwa sababu unajua shule ni tofauti.
Ndio.
Mwingine anaweza angalia aseme, sisi si hata tunagombana mbele ya watoto na si issue. Sisi si huwa na si. Kwa hivyo shule ni tofauti, lakini leo tunataka tutumie shule ya mchungaji Paul Mwangi.
Sasa mawasiliano mazuri yanapaswa yatendeke mbele za watoto.
Aha.
Si vibaya watoto wajue mnapendana.
Aha.
Aha. Si vibaya watoto wajue mnasaidiana.
Mhm.
Si vibaya watoto kuona mkijuliana hali kwa lugha nzuri baada ya kukutana, baada ya kutokuwa pamoja kwa siku nzima.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na sio vibaya pia kusikia mkiulizana leo tutakula nini, tutakunywa nini na kadhalika.
Mhm.
Lakini ikifikia mambo ya kama lugha ya mapenzi hivi, kuzungumza mambo ya watu wengine, mambo mazito, msiweke watoto wenu katika mambo ya aina hiyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wewe mambo ya kazini imekupatia uzito, alafu unataka kuyaongelelea mbele ya watoto.
Mhm. Ya watoto. Mhm.
Fulani amekuudhi, unataka kusema hivyo mbele ya watoto.
Mhm. Mhm.
Sasa ni nini unatafuta hapo kama si kuleta watoto waanze kukusaidia mizigo yako?
Mhm.
Beba mizigo yako, wakati wao ukifika watabeba mizigo yao. Kwa hivyo kuna mambo ambayo mnawasiliana mkiwa wawili. Mawasiliano ambayo ni ya mambo mazito nini, when you are discussing. Unajua jambo hili ni jambo ambalo watu wanatakiwa walielewe vizuri sana, kwa sababu kuna watu ambao huzungumza juu ya mambo ya watu ama juu ya ofisi zao, unakuta mpaka watoto wamechukia ofisi, wamechukia watu, wamechukia nini.
Mhm. Mhm. Mm.
Na vile utakavyoendelea kuzungumza hivyo ndivyo watoto wanavyoendelea kuona baba anateseka. Wanaanza kusympathize na wewe, wanaanza kuumia kwa sababu ya mama yao, na mwishowe unaweza hata fanya watoto wagonjeke kwa sababu ya kuongea mambo mazito mazito mbele zao.
Mhm. Nakumbuka. Mhm. Mhm. Ni kama hii taaluma ya walimu, najua wengi waliongea mbaya mpaka sasa saa ingine ukuwa unapata mtoto mimi sitaki kuwa mwalimu, ama mimi sitaki kuwa askari, sitaki kuwa, kwa sababu pengine nadhani ni vile tu unasema hayo maongezi tu ya pale nyumbani, mtoto anakuwa akiwa sema sasa mimi hata sitaki, wacha tutumie hata mfano wa Pastor Mwangi, mimi sitaki kuwa mchungaji, kwa sababu umesikia mambo mengi.
Pale nyumbani Yes. Mambo mengi.
Na pengine hata ndio ulikuwa mwito wa mtoto, lakini wewe umeyeyusha.
Alafu umeyeyusha.
Aha, sasa.
Kitambo amke arudi kwa laini, miaka imeenda.
Mhm.
Maana kila mtu ana kusudi lake duniani, na kama kusudi la mtoto huyo lilikuwa ni hilo, hata uongee atoke huko, mwishowe atarejelea kusudi la Mungu na maisha yake.
Ndio. Mhm.
Ndio.
Mhm. Asante. Nadhani pengine kuna, umesema kuna sheria zingine zimesalia mbili.
Kuna sheria zingine mbili.
Aha. Ndio.
Kuna sheria ya kutumia lugha ya mimi badala ya kutumia lugha ya wewe.
Mhm.
Kuna watu wakati anapotaka kumkosoa mtu anamwambia wewe kila wakati unakuja umechelewa, wewe kila wakati unaweka viatu hapo,
Mhm. Mhm.
unarusha kila kitu mahali popote hivi, wewe hata huna utaratibu. Hiyo lugha ni lugha mbaya katika ndoa.
Mhm.
Lugha nzuri katika ndoa ni ile inasema mimi. Mimi ukiweka soksi kila mahali huwa ninaumia, ninashangaa.
Mm. Mhm.
Aha, mimi ukichelewa huwa nafadhaika moyoni na naona kama umepatwa na ajali, uko wapi nini.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa lugha hii ya wewe inafanya mtu ajikinge, atafute maneno ya kujikinga.
Ah.
Ni lugha ya vita, ni lugha ya vita.
Ako defense mode. Mhm. Ni kama umeitisha vita.
Ni kama umeitisha vita, unaona.
Aha.
Lakini lugha ya mimi Ni lugha ambayo kama mtu alikuwa amejihami,
Ana drop guard.
you drop, you disarm. Ni lugha inayo disarm. Na lugha hii nimeipata kwa Mwokozi Yesu katika Mathayo 26 na fungu la 38, huku akijua wanafunzi wake watalala na akijua hawatasaidia hata kuomba na yeye, hakuwaambia nyinyi hamwezi omba hata nami hata lisali moja, mnapenda kulala tu.
Aha. Ndio.
Aliwaambia, moyo wangu wahuzunika mpaka kufa, ombeni pamoja nami.
Aha.
Angewaambia nyinyi, lakini anasema mimi moyo wangu wahuzunika mpaka hata kusikia kufa, na waomba msali pamoja nami angalau hata kwa lisali moja. Kwa hivyo lugha ya mimi huleta mtu karibu na inafanya mtu hata ajaribu kile ambacho alikuwa amekosea. Na lugha hiyo ni lugha ambayo hubadilisha. Mimi sikuelewa mpaka wakati nilipoielewa. Ni lugha ambayo inafanya mtu awe tayari hata kukiri makosa yake, kukiri alichelewa wapi, kukiri ni nini kilitendeka. Lakini anza kuambia mtu wewe umechelewa chelewa, umechelewa wapi?
Wewe unachelewa chelewa tu hapa. Aha.
Wewe kazi yako. Unamwambia sasa tafuta maneno ya kujikinga na atayapata, hayatakosa. Maana mwanadamu ameumbwa akiwa tayari kujikinga, ameumbwa akiwa tayari kuokoa uso wake. Lugha ya wewe inamfanya mtu awe tayari kuokoa uso wake, na ataiokoa hata kama ni kwa kudanganya. Lakini ukimwambia mimi ninaona tukifanya hivi itakuwa bora kuliko wewe fanya hivi, aha, mambo itakuwa mazuri.
Asante. Hapo umeharibu maneno, umeingia lugha ya vita.
Umeharibu maneno, umeingia lugha ya vita.
Asante, nadhani.
Basi kanuni ya pili hapo, kanuni ya mwisho ambayo ni nzuri sana katika mawasiliano ni kanuni ya kushinda nyote.
Ndio.
Inaitwa win-win principle communication.
Aha.
Usizungumze, usiwasiliane na mwenzako umweke chini. Hatuko kwa mashindano jameni, hatuko kwa vita. Watu wanaongea ni kana kwamba wanashindana, ni nani ataibuka mshindi. Sasa mnashindania nini?
Nani bora?
Kuna kikombe, kuna World Cup hapa ama ni riadha? Mawasiliano mazuri ni mawasiliano ambayo baada ya kuwasiliana nyote mnaibuka mkiwa washindi.
Hamna. Nyote mkiwa.
Wacha nitoe mfano.
Ndio.
Mnataka kwenda holiday. Mmoja anasema twende Mombasa, mwingine anasema twende Mauritius.
Ndio.
Sasa elewa hapa, haitakuwa Mombasa na haitakuwa Mauritius.
Haitakuwa mori. Hiyo kwanza ukubali.
Hiyo kwanza uelewe, lugha ya ushindi uelewa hivyo, maana hatuko kwa mashindano.
Ehe, aha. Ndio.
Mauritius ni very expensive, Mombasa iko chini sana. Maana ukisikia mtu anasema twende Mombasa, yeye ako upande wa kusave.
Anataka kusave cost.
Huyu mwingine wa kwenda Mauritius anaonekana ni extravagant, haelewi mwisho wa mwaka kuna mambo inahitajika.
Na unajua sasa hiyo wote tumeangalia account.
Tumeangalia account
Tuangalia account inaweza tufikisha Mombasa, account inaweza tufikisha Mauritius.
Mauritius. Kwa hivyo watu wana hiyo lugha ya ushindi ya wote wawili watasema okay, tusiende Mombasa, tusiende Mauritius, kwani tusiende tu hapa Zanzibar, na ni bora kuliko Mombasa, ni bora si, ni average tu, hata kama si Mauritius, ni bora tu, tutafurahia.
Ehe.
Basi hapo mnakuwa na ushindi.
Aha.
Usiongee na mwenzako kumdunisha, kumweka chini. Wasiliana na mwenzako ili nyote muweze kuibuka washindi. Na wacha niseme hapa, mahali ambapo watu wanazungumza ndio yule mwingine aweze kushindwa, mwishowe mtu hufikia mahali anasema okay, kazi yako tukiongea mimi ni kushindwa tu, basi sitaongea tena.
Ndio.
Na unakuta mtu anakuwa sanamu ndani ya ndoa, mtu anakuwa sanamu.
Nitanyamaza. Aha.
Na wakati tutaongea mambo mengine mazito hapa. Unajua watu hawajui zile sheria 10 zina maana yake ndani ya ndoa. Usijifanyie sanamu, unamfanya mwenzako kuwa sanamu kwa sababu ya kumzungumzia kila wakati, kumweka chini, kumweka chini.
Sanamu. Kuwa sanamu pale. Wewe ndio mshindi.
Lakini hawa sanamu hawa, mambo ikiharibika, sanamu huongea, nilijua tu itaharibika. Alafu unasema Unamuuliza, mbona hukuongea? Hata nikiongea unisikizi, nikiongea hatuibuki washindi, wewe uibuka tu mshindi kila wakati.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Sasa unaona, badala ya akuliwaze anakugonga.
Mhm. Mhm.
Kwa nini?
Si nilikwambia.
Maana ulijifanya wewe mambo yako ni wewe, ni lazima uibuke ukiwa mshindi.
Aha.
Kwa hivyo katika ndoa, wacha watu wawili waibuke wakiwa washindi, maana hatuko kwa World Cup.
Mhm. Washindi. Mhm. Mhm.
Ndio, hatushindani kikombe.
Hatushindani kikombe. Ah.
Maisha ni yetu haya, tunayaenda pamoja, tuyaende pamoja tu.
Eh. Waswahili walisema mapenzi sio ligi.
Ndio hiyo.
Kwamba leo nitakuwa juu, kesho utakuwa chini.
Aha, ndio.
Aha, kweli kweli kabisa. Nadhani wanandoa wale wanatizama na yule yote ambaye ni mwanandoa mtarajiwa ambaye anatizama, natumai una mambo mawili matatu unayapata hapa. Haya mambo ni mazito, na unajua huwa ni mambo madogo madogo unaona tu yanatokea pale nyumbani, lakini mchungaji anazidi kuyapakua katika hali ambayo yanamsha hisia na yanahamasisha. Hapo tu kwa rules, unajua hata tunaweza tu kumaliza kipindi tuambie tu wa meditate
Kabla hawaja meditate,
kwa hayo tu maneno kwa sababu ni mazito.
kabla hawaja meditate, ni vizuri watu waelewe mawasiliano, components za mawasiliano.
Mhm. Mm. Aha.
Mawasiliano hujumuisha nini na nini? Mawasiliano hujumuisha maneno, hujumuisha tone na hujumuisha non-verbal communication, yale yani mwili, lugha ya mwili.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Sasa katika mawasiliano mazuri usisikize maneno tu. By the way, maneno huchangia 7% tu katika mawasiliano.
Mm. Mhm.
Mtu anaweza kuambia utaniona, lakini anakuambia na uso wa furaha.
Mhm.
Huyo mtu hamaanishi hivyo.
Mhm. Aha.
Katika mawasiliano ni vizuri usikize maneno, lakini zaidi ya yote sikiza tone.
Mhm. Amesema kwa sauti gani?
Ameisema kwa sauti gani?
Mhm.
Mtu anaweza kuambia, hey, ninakupenda.
Mhm.
Au mwingine, maana umemwambia wewe hata siku hizi uniambiangi nakupenda.
Ah, basi tofauti.
Aha. Sasa hapo ona hiyo tofauti.
Mhm. Mhm.
Nakupenda jameni, nakuenzi.
Mhm. Mhm.
Ninakupenda wewe.
Mm.
Sasa hapo unaona hiyo tone inaongea kitu kingine tofauti na maneno.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni lazima walio katika ndoa tujifunze kuelewa mawasiliano si maneno peke yake.
Mhm. Mhm.
Usichukue jambo si la muhimu wakati toni inaonyesha jambo ni la muhimu.
Mhm.
Na hatimaye lugha ya mwili.
Mhm.
Toni huchangia 37% ya mawasiliano.
Ndio.
Sauti 7%, tone 37%, lakini mwili, lugha ya mwili huchangia 56%.
Mhm. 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 Aha, ya mawasiliano.
Kwa hivyo mbali na sauti na tone, angalia mwili.
Mhm.
Mwili unasema nini?
Mhm.
Mtu anaweza kuambia nakupenda, lakini anakuambia akiwa amekunja uso. Maana yake ni nini?
Mhm. Hakuna mapenzi.
Hakuna mapenzi hapo, anakudanganya.
Mhm.
Na hapa ndipo wasichana wengi katika uchumba hudanganyika.
Mhm.
Mtu anakwambia nakupenda, lakini ukiangalia mwili, lugha ya mwili haionyeshi, inasaliti.
Unamsaliti. Mhm.
Kwa hivyo katika mawasiliano tuyashike hata yale ambayo hayajanenwa, yale ambayo yako kwa tone, yale ambayo yako kwa lugha ya mwili, the body language.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maana usipoelewa hivyo itakuwa ni vigumu sana na hautaenda mbali katika maisha.
Mhm. Mhm.
Na ndoa haitanawiri. Kumbuka tulisema ya kwamba kunawiri kwa ndoa ni mawasiliano, na ni kama tu kunawiri kwa Ukristo.
Mhm.
Ukristo utanawiri kwa sababu ya mawasiliano.
Mhm.
Twamuomba Mungu na pia twasikia akiwasiliana nasi kupitia kwa neno.
Ndio.
Asante. Pengine katika hali ya kumaliza, kwa sababu nadhani tumebakisha kama dakika 3 hivi ama 2. Kuna levels za mawasiliano, levels of communication, kwamba kuna mahali ambapo unaweza sema hapa tunaongea casually, ama ufike mahali useme hapa sasa it's an intellectual conversation, ama hapa ni mambo ambayo yanatoka kwa moyo. Yapo hayo.
Yeah, kuna levels za communication. Nilikuwa nimeanzia, unaanzianga casual.
Ndio.
Ukianzia casual unaweza toka casual uingie intellectual. Kuna mahali ambapo mtu atahitaji kuelewa na kufahamu sana, lakini ili mtu alielewe jambo hilo ni lazima sasa uingie katika hisia. Ili jambo litoke moyoni, ili jambo lionekane latoka ndani yako. Na hapo ndipo sasa unajua huyu mtu tuko pamoja ama hatuko pamoja. Kwa hivyo kuna hizo levels. Kuna casual, kuna kufahamisha sasa, unataka kufahamisha, hisia zinaingia, kutoka hisia sasa unaingia sasa ndani ya unatoa kilicho ndani yako sasa. Na watu wengi hawafikii hapo. Na nafikiria ni kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu ya dhambi hakuna uwazi kabisa katika mawasiliano. Mtu anazungumza akiwa amejiachia kakitu. Nafikiria hiyo ndio itakuwa kanuni yetu ya mwisho. Sijui ni kipindi gani hicho takapokuwa tunaangalia fungu la 25 pale linalosema walikuwa uchi na hawakuona haya. Kuna mambo mazito hapo ya mawasiliano na maana ya hiyo ni nini. Lakini kwa sasa tusiwasiliane tu juu juu. Watu ambao wako ndani ya ndoa huwasiliana, mawasiliano yapaswa ya pia yatoke moyoni kabisa. Na mtu aelewe ni nini kiko katika mawazo yangu, katika akili zangu. Mawasiliano ya aina hiyo hayana kujifichania. Mahali ambapo there is no deep communication, utakuta mwanaume ana akaunti 5 na mke anajua moja.
Anajua moja kati ya hizo.
Mwanaume amenunua maploti 10, mke maybe anajua 2.
Mke anajua moja.
Mwanamke ana kipato cha kando, mwanaume hajui. Kwa nini? Sasa kama maisha ni yetu, maana the purpose ya mawasiliano ni kuwa wazi, ndio tuweze kwenda pamoja, tufurahie maisha pamoja.
Pamoja.
Ndio.
Asante. Nadhani hiyo imekaa vizuri. Na umezidi kuhimiza kwa sababu hili swala la mawasiliano ni kubwa.
Ni nzito, ni kubwa, ni kubwa.
Ni kubwa, na tukisema tutaanza leo tutafanya semina wiki nzima.
Ndio hiyo.
Lakini nashukuru kwa yale mawili matatu ambayo umeweza kutufumbua macho. Nadhani mtazamaji anaweza kuweka katika maisha yake na ndoa itakuwa mahali pa kutamanika.
Nashukuru.
Asante sana Mchungaji Paul Mwangi kwa kazi nzuri. Mungu azidi kukubariki.
Asante. Barikiwe pia.
Nawe mtazamaji pia tunakushukuru kwa kuandamana nasi hadi sasa tumefika tamati mwa kipindi, na nina imani kwamba kanuni hii ya mawasiliano katika ndoa imeweza kufunguka katika hali mpya zaidi kwako siku ya leo. Natumai utaweza kuchukua mawili matatu ambayo umeyapata. Usichukue kila kitu, kama unaweza sawa, lakini natumai kwamba umepata moja ama mawili ambayo ukiatia katika ndoa yako, ndoa itakuwa na nakshi na patakuwa mahali pa kutamanika. Sisi hatuna la ziada ila kukuaga tu kwa sasa, na tukutakia hali nzuri wewe pamoja na familia yako. Mungu akubariki hadi wakati ujao. Hii ni runinga Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.